Karibu, hii ni Uhondo Online TV. Asante kwa kuwa mtazamaji wetu ambaye umekuwa ukifuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tunakusogezea kila siku. Lakini nataka nikukumbushe tu ya kwamba imesalia miezi miwili tu kuweza kumaliza mwaka huu 2024. Na ndani ya miezi 12 yote kumekuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea na kuadhimishwa kitaifa na kimataifa. Lakini tukizungumzia kwa upande wa kimataifa, basi kila tarehe mosi ya mwezi Oktoba duniani kote ni maadhimisho ya siku ya wazee. Sasa kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao wameamua kuadhimisha kitofauti siku ya wazee duniani, ambapo wameweza kushare taarifa kwa umma, ambapo taarifa inasema jana tarehe 1 Oktoba mwaka 2024 ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya wazee duniani kote. Wazee wa Chadema waliweza kufanya mkutano na waandishi wa habari na kueleza mambo mbalimbali yanayohusu wazee nchini na hali zao za kimaisha, afya, uchumi na ushiriki wao katika maamuzi mbalimbali. Tunajitenga na kauli zote zilizotolewa zenye viashiria vya udini, kwani huo sio msimamo wa chama na zinapaswa kupingwa na kila Mtanzania bila kujali dini, kabila au mahali alipotoka. Mamlaka za chama zinazohusika zitafuatilia kiini cha kauli hizo na kuchukua hatua kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo ya chama. Imetolewa leo Jumatano tarehe 2 Oktoba mwaka 2024 na mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje John Mrema. Lakini pia katika maadhimisho hayo wazee waliweza kutoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kushirikiana na Rais wa serikali ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ili waweze kutoa ajira kwa vijana.
Ni Chadema. Jambo la kwanza, Mama Samia, shirikiana na Hussein Mwinyi. Wewe ni Muislamu, Hussein Mwinyi ni Muislamu, Wazanzibari sote ni Waislamu, 98%. Sawa? Jambo la kwanza ni kuwapatia ajira vijana wa Kizanzibari. Wazanzibari wapo karibu watu milioni 2, zaidi ya milioni 1 ni vijana wa Kizanzibari hawana ajira. Jambo la kwanza, Hussein Mwinyi, kama we kweli ni rais wa Zanzibar, wapatie vijana. Nitakuonesha njia ya kupatia vijana ajira wa Kizanzibari. Mwaka mmoja ufiki, watoto wote milioni watapata ajira. Sasa hivi Zanzibar jiunganisheni na OIC. Nyerere hayupo, tuko peke yetu sasa hivi, tuko wenyewe, tuko Waislamu watupu sasa hivi. Hapa tupa kuchomoka, hapa tupa kujiunga na OIC. Sawa, asija kaja mwingine huko mbele safari kaja kwa balaa tena. Hapa tuko Waislamu watupu. Kikwete pale, Kassim Majaliwa pale, Alhaji Samia pale, waziri wa mambo ya nchi za nje Mahmoud Thabit Kombo Muislamu, waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni Muislamu, rais wa Zanzibar Muislamu. Hapo ndo pa kujiunga na OIC. Msichelewe, fanyeni haraka kabla hajaja rais mwingine Mkristo. Sasa hilo hulifanyi, hilo hulifanyi. La kwanza. La pili, Baba Samia kati walikuwa makamu wa